Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Yes, naitwa Das Jona na leo tuna open mic kama kawaida yetu, tunapiga mastori na vijana mbalimbali ambao wana talent na ambao wanafanya vizuri in town. Yes, na upande wa pili niko na my brother all the way kutoka Tanzania. Napiga naye mastori, fahamu kilichoko upande wake na mastori kibao kuhusiana na yeye binafsi. Yes, nitampa nafasi yake kujitambulisha kwa wale wasiomfahamu ili tufahamu anaitwa nani na mambo kibao. So endelea kutufollow, kutufuatilia kwa update nyingi kibao, kwa sababu kila time, kila siku tuna open mic na vijana ambao wanafanya vizuri kwenye social media na mambo kadha wa kadha. Mambo vipi bro?
Safi kaka,
Uko poa?
niko fresh.
Umetokea TZ, nahitaji kufahamu kwa sasa hivi upo wapi? Upo pande zipi?
Sasa hivi nipo mjini Dar es Salaam.
Wa, upo Dar?
Yeah.
Una misha unafuatia hapo?
Ya mishe yenyewe naifuatia kazi ya business zangu za dance.
Yes, na kabla hatujaenda mbali, ningekupa nafasi ujitambulishe kwa majina yako kabisa unaitwa nani?
Ya kwa majina yangu naitwa Musa Emedi almaarufu kama AFANDE Piano au Alaska Dancer.
Yes, AFANDE Piano ilikujaje kwenye majina yako? Kwa sababu ni kama hayaendani na majina yako kamili.
AFANDE Piano imekuja, yani nimeivaa kama nguo fulani nikaivaa AFANDE Piano.
Okay. So hii idea ya wewe kuvaa nguo kama kiafande afande nini ilitokana na nini? Nikianzia hapo.
Anasema kuna mtu fulani ambao alinipa njia hizo, tuseme kuna mtu fulani nilimkubali kupitia nguo zake za kiafande, nikaona so mbaya kama na mimi nitakuja na style kama na hiyo pia, nikaweka uondo wangu mimi ambao mimi nauelewa.
Yes, na ni nani zaidi aliyokupa, ulichukua idea upande wake ni nani? Ni dancer pia ama vipi?
Ni dansa pia anaitwa Nyuri Piano, yuko hapa Bongo.
Alright. So kabla hatujaenda mbali, so nahitaji kwanza kufahamu kuhusiana na kipaji chako. Uligunduaje kipaji chako na ulianza kudensi rasmi kabisa ilikuwa mwaka gani? Mambo kama hayo.
Nilianza kudance toka 2016, ila mafanikio ya densi au niseme kupata nafasi ya jina ni kipindi hichi hapa cha 2020 ndio nikaanza kupata chembe chembe za kuwa na jina. Ikafika kipindi hichi nikaanza simamia, yani nikajulikana kwamba mimi ni dansa.
Yes, na unaweza ukatukumbusha ulianza kudensi ulikuwa kwenye kundi au ulianza wewe binafsi au labda kuna msanii alikupa nafasi, mambo kama hayo?
Ya nilianza kudance tulikuwa na wanangu, tulikuwa watatu.
Mm.
Yeah.
Oh, kama dancer tu.
Tulikuwa tu ni madansa watatu, yani mashikaji tu, mimi, Jokes Boy Simba na Follow Bugatti.
Alright. Yes, na ili watu kuja kukuamini sasa kwamba Mwamba ana kipaji, ukafanya jitihada zako kama ulivyozifanya, ilikuwa mwaka gani zaidi? Yaani watu kuja kukukubali na kuendelea kukupa nafasi, kwa sababu nikiangalia Kikempo Kempo pale kuna baadhi ya nyimbo wamekuchukua mwende mkashuti na umeonekana kwenye video zao baadhi ya wasanii wa pale Kikempo Kempo. Sana, ili watu kukuamini sasa na kukupa nafasi za kazi, ilikuwaje? Nahitaji kufahamu hiyo story, ilikuwaje na challenge ambazo labda ulizozipitia pia.
Ya unajua mpaka watu waje kunikubali na watambue kwamba mimi ni dansa nafanya vizuri, ni kufuatana kwanza na show ambazo nilikuwa nazifanya tofauti na video, zile show performance, zile one followers, yani followers ambazo nilikuwa nazifanya, yani zile nani performance ambazo nilikuwa nazifanya zile zilinifanya kuwa na wale followers, na wale followers ikawa nikifanya kitu wanakuwa nakubali sana, kupenda sana. Hasa wewe, hata wewe msanii kweli ukija kuona mimi nafanya performance hapo, watu wanaipenda wanaikubali, Lazima utakuwa na ule tuseme ule ushawishi wa kunichukua mimi nikae kwenye video yako. Na ndio hivyo kama nilianza kuiteka niseme kwamba ni kuiteka soko ya mziki.
Mhm. Yes, na pale Kempo Kempo kulikuwa ushindani sana wa madansa ambao wengi wanafahamika, sitowataja, ambao pia walikuwa wanafanya vizuri kabla yako ya wewe kuja kuonekana kwa jamii.
Nikaiteka soko ya mziki.
Ni dansa gani ambao ulikuwa unamwangalia kikempo kempo pale akasema na unakuwa na wish niwe kama fulani au nimpite kabisa?
Ya madansa walikuwepo wengi, walikuwa wakina Love Shake Fire, wakina nani, Mani Shazli, Fasli, Alnani Bienve, yani ilikuwa magroup mengi sana. Unaona?
Yes, na challenge pia, si unaelewa familia zetu za jamii yetu, kuna time unaweza ukafanya kitu au ukajiingiza kwenye kitu lakini familia isikuelewe. Sasa ili nakaaje upande wako wewe, familia yako ilikuchukuliaje baada ya kuona kijana ndo hivyo mambo ya kudensi kila kukicha, vitu kama hivyo?
Unajua hicho ni kipengele ambacho waga kila mtu niseme waga anakipitia. Sijawahi kusikia kwamba kuna mzazi wa mtu tu kijana wake au niseme mtoto wake alifaa kwamba kukua tu na kujiingiza kwenye mambo hayo bila kuwa kwanza na kipingamizi cha kumkataza au kutokufanya kazi hiyo.
Mm.
Mimi kama mimi mzazi wangu aliweza kunikataza kwa vile mimi mtoto wa mchungaji.
Mhm.
Na changamoto ikaja hapo kusema kwamba ukifanya hivyo utakuwa unatuaibisha sio wazazi wako, angalia hapo hakuna kitu, hapo ni uhuni tu, utakuwa mwizi kesho, kesho utakuwa unafanya vitu fulani vitu fulani. Lakini sema yale tu maneno yalikuwa tu ni maneno ya kukalili, wazee wameshakalili wakisema kwamba leo ni hivi ni hivi ni hivi, lakini sio kweli. Kwa sasa hivi wameniruhusu kwa sababu wameona kazi yangu inawaletea angalau kidogo nyumbani.
Mhm. So unapata chochote na unaenda wapelekea kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah, na vipi mambo ya shule nini? Tulimaliza au labda mambo ya kudensi yali take time sana na shule tukaachana nayo?
Shule niliacha hata kabla sijaingia kwenye performance kubwa sana ile ya dance.
Why umechagua sana kudensi? Yaani kudensi ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Dance ina nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu au katika maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuja kuchukuta kwamba ni kitu ambacho kipo ndani mwangu na ni kitu ambacho nakikubali afu nakifikiria sana.
Nikitembelea kwenye page yako ya Instagram, kuna clip ambayo uliposti kabisa, yani ya kimjini mjini, ambayo ukaonekana upo na msanii Lulu Diva, mko sehemu ambao mko wadansa wengi, ni kama klasi hivi, mambo kama hayo. So nahitaji kufahamu mchongo kukutana na Lulu Diva kwenda Dar ili kwa ajili ya kazi yako ya kudensi. Hii issue imekaaje? Ulipata hiyo nafasi wapi mpaka mkakutana na Lulu Diva? Ni ilikuwaje kuwaje? Nahitaji story kuhusiana na hii.
Oh. Kwanza ilikuwa kama tuseme kwamba ni surprise kwangu kwa sababu mimi nina issue zangu tofauti na hizo. Kwanza nilikuwa nimefikiria kwamba kipindi kile ambacho nimekanyaga class hapa na kuja tu kwamba kufanya zoezi na challenge na madansa wenzangu.
Mhm.
Lakini nilivyofika nikasikia kwamba hapa sijui leo tunatembelewa na msanii Lulu Diva, hapo anafanya challenge yake ya wimbo wake mpya hivi na hivi, tunafanya promotion. Hasa vyote mimi nimekuja kujulia pale pale kwenye ile class.
Okay.
Ya, na pale kwenye class nimeingia pale, watu walikuwa hawajanielewa vizuri, tofauti na wale wa maticha wao ndo wakawa nielewa, nani mwenzangu piano nini umeingia, nimeingia, baridi karibu sana nini, wakawa nielewa kwamba mimi ni mtu fulani. Lakini baadhi ya wale ni madansa tofauti, wale ambao bado ni wadogo wadogo hapa, wakawa wachukulia tu mimi simple sana kawaida nini fresh. Lakini ilivyotokea kipindi cha kufanya hiyo challenge, wakaniambia wewe ingia kwenye ubora wako. Nikasema no, no, naenda mbaya, subiri niingie.
Mhm.
Nikaenda kuchukua nguo zangu nikaweka kwenye mwili. Nilipoweka sasa kwenye mwili, watu wengi sana ndo wakanijua, kumbe ni AFANDE Piano. Fresh nimeingia nini fresh fresh fresh. Kuona hapo baiza hapo akasema kwamba hapa inatakiwa tukiwa wale watu ambao wana content ambao wanaweza kufanya hii challenge na ikaenda.
Wakanichagua mimi, Lulu Diva, nani Nyoli Piano, Mr. Kelly na Ron Kida. Ndio tukakaa kwa mbele pale tukafanya challenge. Sasa pale nilipoanza mimi nilianza na Mr. Kelly yule jamaa wa kimaske fulani hivi.
Mhm.
Ndio tulianza naye.
Ya na okay, endelea, endelea.
Tukaua zetu challenge moja mbili tatu nini mpaka ikafikia hatua Lulu Diva akakubali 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 kweli. Mpaka Yunshi akasema kwamba kwa sababu yako ya kufanya kitu changu kwa moyo mmoja, sijui ana zawadi yangu. Nikatokea zawadi hiyo nikaipata, kiasi cha hela kikubwa tu.
Ilikuwa zawadi ya nini? Ya pesa au ni kama shilingi ngapi?
Sio ni pesa, kwa sababu aliniambia kwamba nitafute, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho hapa niliingia na Tecno, nilikuwa natumia Tecno.
Okay.
Lakini nilivyoingia hapa akaniambia kwamba nitafute 400,000, ananiongezea zingine za ziada, nitafute simu.
Oh, ndo ukanunua simu gani? iPhone ya?
Ana simu tu ya kawaida Samsung ya 850,000.
Ni kama amekuongezea 400,000 zingine yani. Wow. Kwa ajili tu ya ile challenge mlioifanya.
Ile challenge tu niliyoifanya pale support.
Wow. Akukwambia labda next maybe mnaweza akakuchukua ukashoot video naye, mambo kama hayo.
Yaani hiyo ni uhakika, yani kufanya kazi naye sasa hivi kwa sababu nimeshajitengenezea kitu kama uaminifu na ushujaa kwake ni uhakika.
Mhm.
Make sure sasa hivi tunasubiri simu yake ya kazi nini tunafanya.
Oh, kwa hiyo alichukua na simu yako kabisa, muda akikuhitaji anaweza akakucall nini, mambo kama hayo.
Tunawasiliana sana.
Wow. Connection nzuri, unaongera sana kwa hilo. So umesema umeenda Dar na mambo ya klesi. Nahitaji kufahamu hapo hapo hivi. Ilikuwaje kufahamiana na watu wenye ambao, kwa sababu ulipotokea we ni Kempo, kufahamiana na hizo connection za watu, njoo klesi sijui nini na nini, ilikuwaje yani? Hizo connections zilipatikana vipi?
Blaza, ukiangalia mara nyingi sana hata kipindi nipo kule Korea, mimi napaitaga Korea kule kwetu. Si unaelewa tena udongo?
Korea, ndio. Eh,
Ya ukiangalia mara nyingi sana mimi ni mtu sana wa matukio, kufanya zangu challenge na posti. Shona. Kule kuwatagi wasanii inatokea kwamba kuna wasanii wengine wanakuja wana comment au madansa wana comment, mwisho wa siku wana DM kule wananiandikia hivi na hivi, sio shaona.
yeah.
Kwa hiyo connection zangu niseme zilikuja mimi baada ya kazi zangu kuanza kuonekana sana. Ukiangalia hata mimi bado followers wangu wadogo, lakini nani vitu vyangu au niseme challenge zangu zinaenda kidogo kwa sababu ndugu zangu wananisupport, pia zinatazamwa na watu wengi.
Mhm.
Kwa hiyo kule kutazamwa na watu na pia kufanya kitu kizuri kunanifanya nipate connection nyingi za wasanii, madansa wakubwa nini, kunicheki, kubadilisha namba kwa sababu ya kusapotiana kwa mengine tofauti.
Mhm.
Yeah.
Yes, na tofauti na Lulu Diva kwa hapo hapo Bongo hapo, maybe ushakutana na msanii mwingine ambaye ameona kipaji chako au dansa mwingine mkubwa ambaye ningependa nifahamu.
Ya madansa ni wengi, nikidhani dansa ambao naona sijakutana naye sasa hivi hapa ni Chino, lakini kuwasiliana naye tunawasiliana naye.
Okay. Oh, Enje Nyigu sijui na wengine kibao tayari miti na nini.
Lakini tayari na nikidhani ipo clip, sijui sijawahi kuiposti kwa sababu hatukudance pamoja. Kuna clip ambayo tulifanya na Angel Nyigu, ipo hata kwenye simu yangu.
Mhm. Okay.
Ya madansa wengi mpaka Mose Obo tukutana naye kule bichi, sijui ilikuwa bichi gani ile, kwenda kufanya shughuli, kwenda kufanya challenge, tukutana naye kule, nilikuwa na Nyuri Piano, tukacheza kwa masava.
Ila kwa hapo wanafahamu kwamba wanafahamu unapotokea au wanafahamu ni kijana tu wa Bongo tu yani hapa hapa mjini.
Mimi yani hapa mimi watu wananifahamu kwamba ni kijana tu. Baadhi ya wamoja wananifikiria kwamba nimetoka Morogoro, baadhi ya wengine Kigoma. Yaani zaidi sana ni Kigoma. Wanafikiria kwamba mimi nimetoka Kigoma sana.
Mhm. Okay. Yes, na ni klipu gani ambayo ilikufungulia saa milango sasa, ambayo kuweka rasmi kwenye tasnia ya kudensi, yaani ilikupeleka mjini?
Ila
Ni challenge gani au ni clip gani uliofanya kabisa kama unaikumbuka, na ilikuwa wimbo wa nani? Wa msanii gani?
Zilikuwa nyingi, yani mimi mpaka ya nani, yani ngoma nyingi na hesabu, lakini ipo ile ya Wahala yake Nandi,
Yeah. Okay.
ipo Zazazela yake Rayvanny, ipo ile Komasava na ngoma gani ile ambayo tulifanya watu. Nakumbuka kwanza hizo ambazo niliona ile Wahala ile Angel Nyigu akanitesti sana, akanisisitiza sana eti njoo mjini, njoo mjini, njoo mjini, njoo mjini.
Yeah. Wow. Na afu kuna nadhani hiyo ndo nilionaga Angel Nyigu ka like kabisa pale na katoa hata comment. Kwa hiyo ni kitu ambacho ulimtagi yeye kukiona au alikutana nacho tu mitandaoni?
Mimi kwa madansa ambao naona washae kukagua page yangu na kwa muda, kwani tuseme kwa dakika kama moja kulike video zangu zaidi ya 10, Angel Nyigu ni wa kwanza.
Okay.
Ya, nilishuhudia kweli kwenye video zangu kipindi ambacho walitoka kucomment ilikuwa twalabamu ambayo tuliifanya tu ya na kundi yangu nzima. Nikajua tu kama mtu amefikia kwenye hii video na sijamtaji kwenye hii video atakuwa anakagua page yangu, na kweli alikuwa anaikagua. Yaani baadhi ya video zangu zingine za zamani nikaona mbona ipo, yaani hii video ipo hata aibu mtu kuiona, lakini akaicomment yeye akalike.
Okay. Yeah.
Nikasema kama ni hivyo ananifuatilia pia ni vizuri.
Yes, ulivyosema kwamba alikudm ama ilikuwaje?
Ali DM mwenyewe, ali DM akaniambia kwamba kwa nini upo huko nini, tukachati tu, tukachati.
Ya ulivyoona DM yake kabisa imeingia pap, ulichukuliaje wewe kama wewe zile feelings na nini?
Lazima kustuka, lazima kustuka sana, kwa sababu dansa kama Angel Nyigu kiurahisi tu kipindi hicho mimi nilikuwa na followers 600.
Yeah.
Kiurahisi tu akaanza nini 1 2 3, ni kitu ambacho kilinistua sana mimi na kilinipa nafasi kubwa sana pale nyumbani
Okay.
ya ambacho nilikuwa nakikubali. Na pia nikikumbuka ile ananilia Rayvanny, mpaka Rayvanny alini DM.
Sure.
Wewe nakwambia katika maisha bana, uamini tunachokipenda siku zote, mafanikio huja popote pale.
Okay. Yes, na yeah.
Ya kikubwa tunafanya kitu,
Endelea, malizia.
ya tunafanya kitu ambacho tunakiamini na tunaamini kwamba support ikiwepo sana, mafanikio yatakuwa ni mazuri sana, kwa sababu kazi bado ni nyingi sana za kufanya na watu wanakubali.
Okay. Yes, na umekuja mjini peke yako kwa sababu nakuwa na kuona kama una timu hivi ya watu watatu, kama sio wanne ni watatu hivi. Umekuja mjini peke yako au umekuja wote?
Oh. Mjini unajua nini na kundi kweli ya watu karibia wanne, hata niseme kwamba ni lebo, ni watu yani ni watu wengi sana sasa hivi, ni kama lebo tu, Refresh Challenge Dance ya.
Okay.
Lakini sasa hivi ukiona mtu anakuwa anakuja hivi, unajua ni support ni ndogo kwanza. Sasa hivi uchumi ni mdogo sana, kwa hiyo sina ule uwezo wa kusema kwamba kundi yangu nzima yote nikaiweka hapa tukawa tunaishi kama ninavyoishi mimi, tunaelewa tena brother. Hapa ni mjini kabisa, hapa ni mjini, na huo uwezo wa kusema kwamba mimi ndio nafanya hivi, kula hivi, kula hivi, so Korea hapa eti kwamba tutapokea unga nini.
Yeah.
Kwa hapa mahesabu mengi, kaona kuliko kuja kujua huku, bora mimi mwenyewe nije nikipa njaa huku watu wanavunga tu. Inakuwa ni siri yangu tu, watu wakiona mtandaoni wanasema jamani ishi vizuri, kumbe njaa inazingua hapa, sema ndio hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Yes, na uwekezaji wako mkubwa ni upi zaidi ambao wago unauwekeza kutengeneza zile clip na nini? Unawago unawekeza nini? Na uwekezaji wako mkubwa uliwahi kuwekeza pesa ngapi ili kupata clip?
Kuwekeza pesa kwenye kazi ya challenge.
Yaani kufanya challenge unauwekeza au uwekeze, unachukua simu tu kawaida basi. Labda kuna ile mazingira kuweka mazingira sawa, labda utanunua hichi na kile.
Yaani kipindi nilianza mimi sijawahi kuwekeza hela. Kuwekeza ni kipindi hichi hapa ambacho nimewahi kuja kuwekeza hela nyingi, ambao kidogo nasema ndo hivyo tu, lakini Kazi tuendelee nayo.
Okay. Na pesa yako ambayo ushawahi kuingiza ama kuipata kutokana na kudensi ama kutokana na kufanya challenge ni hiyo tu ya Lulu Diva ama kuna nyingine ambayo ushawahi kuingiza kutokana na unachokifanya?
Ya, Uwekezaji na Solo Lulu Diva tu ndo ambayo ameshani support kwa kiasi.
Yeah.
Yeah. Seme ashani support Dayo kipindi ambacho tulifanya ngoma yake ya Nitambe Challenge.
Yes. Yeah. Mhm.
Pia alikuja klasi akatuwekeza pale madensa wale ambao tulikuwa tunafanya project ya kuuza ngoma fresh.
Okay.
Kwa ni wasanii wengi wengi tu ambao washatuwekeza na tunasubiri tu watazidi kutuwekeza kwa sababu tunawafanyia vitu vizuri vizuri.
Msanii gani ambao wago natamani uje ufanye naye ama umfanyie kazi au mfanye kazi kwa pamoja kabisa au ukutane naye kwa hapo mjini?
Kwa hapa mjini natamani kukutana na wasanii wengi au niseme mastaa wengi.
Okay.
Sitaki kujalisha wale.
Yupi zaidi ambao nakuwa na wishi zaidi eti nikikutana na huyu mtatimiza ile ndoto yangu ambayo nakuwa natamani nifike level fulani.
Au unajua mtu ajuaje ambako anaweza katokea leo, unaweza kukutana na Diamond na bado ukabaki kuwa wewe wewe tu hivyo.
Okay.
Kwa mimi niseme kwamba yote ule ambao nitakutana naye kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni hatua kubwa ambao wanangu au ndugu zangu ambao wapo Korea tunaitafuta sana.
Mhm.
Mimi hapa tumekutana na mastaa, nimekutana na Rayvanny, na nimekutana na mastaa baadhi kabisa mpaka sasa hivi ninafikia hatua tu nasubiri nikutane na Simba la Afrika.
Okay.
Mimi nikikutana na Blaza kuna hatua nyingine fulani ambayo nitaipiga. Yeah.
Oh, yeah. Kwa sababu una connection na Angel Nyigu na una connection na baadhi ya madansa mimi maybe labda tuishi siku moja utakutana nayo, labda njia ipo wazi, au sio?
Amini kaka, amini. Unajua wakati wa Mungu tu ndo wakati sahihi.
Mhm.
So kwamba Diamond hatuoni, anatuona.
Okay. Yeah.
Anatuona kabisa. Lakini mpaka kuna video zangu. Unajua kucomment watu na Diamond ni kipengele. Lakini baadhi ya kazi zangu Diamond alishakuja kucomment na kuposti.
Okay. Yes, na ukiangalia kikempo kempo kama ulivyopaita Korea, ukiangalia Korea zaidi, vijana wengi kama milango ipo wazi, imefunguka. Ukiangalia Fonda TZ sasa hivi anafanya vizuri mjini, pia na wewe na wengine kibao ambao sasa hivi ni kama mwanga umewaka kwao. Unaweza ukazungumziaje kwa hatua ambazo mnaendelea kuzipiga zaidi sana vijana kutoka Korea kama Korea unapaita Korea wewe?
Ya kikubwa ni vijana tuelewe tunachokifanya na tupende tunachokiamini.
Okay.
Ya kwa sababu unajua Korea pale vipaji vipo vingi. Sema ndo hivyo tu, kila mtu na moyo wake, unajua sio kila mtu anayependa mafanikio mwenzake. Lakini kikubwa cha kuendeleza pale na kutuma heshima, Korea iwe na heshima ni ile kusapotiana.
Mhm. Wow. So nishukuru sana kwa time yako, nishukuru sana kwa kupigana na wewe mastori. Kama ulivyotuambia, mengi kibao, mengi yanakuja, milango ipo wazi, na hongera sana kwa hatua ambazo unaendelea kuzipiga taratibu taratibu, utafika pale unapofikiria. So una chochote kile ambacho ungehitaji kushare, kuongea au kile chochote ambacho sijakuuliza ungetamani kukiongelea?
Ni kikubwa tu ni waombe ndugu zangu wanifollow kwenye platform zangu au page zangu kuanzia Instagram, TikTok, YouTube, napatikana kwa majina ya Afande Piano kwa kusupport zaidi. Sasa hivi tunafanya challenge nyingi na ndugu zetu hapa walioko hapa hapa mjini. Kwa zinakuwa zinapigwa kama mechi. Wale ambao watapata comment nyingi, wale ambao watapata comment nyingi ndio washindi.
Mhm.
Kwa hiyo wawe tu macho kwa kutusupport kwa hili hata comment zao kwenye challenge zetu tunakuwa tunatupa hatua. Unajua sasa hivi tunafanya kazi ya promotion. Kwa hiyo nikipewa ngoma ya mtu fulani nikipromote views zikiwa nyingi, like nyingi, Ni kitu fulani ambacho najijengea kwa msanii huyo.
Okay.
Ya, bwana naomba sana ndugu zangu, fuate zile page zangu, support.
Yes, kama ulivyosema kikubwa ni support watu ambao hawajakufollow upande wako wa Instagram kama Afande Piano. Wakifanya hivyo wataenda kutisha sana, watakuwa wametisha sana kwa ajili ya kuonesha ile love, kusupport na kupush mambo kama hayo. Yes, bro, niseme asante kwa muda wako na nikutakie siku njema.